Subscribe, bonyeza kengele, uwe wa kwanza kabisa kupata habari za afya na maelekezo kuhusu afya yako. Unajua kwamba afya ndio utajiri namba moja, kwa sababu kama una afya pesa hazina tena maana. Kama una afya majumba hayana maana. Kama una afya, share hii channel na ndugu zako, marafiki zako na wote unaowafahamu. Katika video iliyopita nilizungumzia jinsi faida za kufunga, nikaelezea ukifunga nini kinatokea ndani ya mwili wako kiafya, na matokeo yake badala ya mfungo kuwa wa faida, mfungo unakuwa wa hasara kiafya kwenye afya zetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza, epuka kufungua na vitu vigumu. Tangu asubuhi hajala kitu chochote, alafu ikifika ile jioni anachukua keki na soda anaanza. Hapana, hilo ni kosa. Au hujala kitu chochote tangu asubuhi, ikifika jioni unaanza na ugali wa maharage. Haiwezekani. Hiyo itakuwa faida ya mfungo kwako itakuwa hakuna kabisa. Sasa unaanzaje ku break fast au kufungua ule mfungo wako? Especially kwa wale wanaofunga masaa 12. Hapa ninazungumzia wale wanaofunga kwa masaa yasiyozidi 12, kwa sababu ziko aina nyingi sana za mfungo. 12. Unaweza kuwa umeamua leo ufunge mpaka jioni ule, afu tena kesho asubuhi usile mpaka jioni, jioni ndo ule. Like, kuna wale wanaamua kufunga siku moja mpaka siku 3 bila kula chochote. No, sijazungumzia hiyo. Hapa nazungumzia kufunga, yani faida unazozipata kiafya kwa kufunga. Kitu kikubwa unapofanya, unapofungua, hakikisha unafungua na vyakula laini. Na mimi sipendelei sana maziwa. Si kwa sababu kwamba maziwa ni mabaya, lakini kama una tabia ya kupata allergy, ukifungua na maziwa unaweza kupata allergy, kwa sababu maziwa yana kitu ambacho kinaweza kusababisha ukapata allergy. Kwa hiyo napenda sana kunywa herbal tea. Herbal tea ni chai ambazo zinatokana na herbal. Inaweza kuwa tangawizi, inaweza kuwa limao, inaweza kuwa green tea, inaweza kuwa mchaichai, inaweza kuwa hata maji ya uvuguvugu ukaweka limao, unaweza ukafungua nayo. Hizo zinaenda kuandaa mfumo wako wa mmeng'enyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza hakikisha unafungua na kitu cha kimiminika. Au unaweza ukafungua na uji. Wenzetu Waislamu wanapenda sana kunywa uji wa pilipili manga, hata mimi naupenda, lakini uji huo unaambatana na virutubisho, sio tena processed. Ule unga umekuwa so processed, hauna tena virutubisho, kwa sababu virutubisho muhimu kwenye kufungua ni lazima. Kumbuka ulikuwa hujala kutoka asubuhi, tumbo lako liko wazi. Kwa kila unachokula kinaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo kama haufungui chakula ambacho kina virutubisho sahihi, unaweza ukatengeneza tatizo lingine. Kwa hiyo virutubisho vinavyoangaliwa sana kwenye kufungua ni protein, fiber, protein nadhani naeleweka. Fiber ni nyuzi nyuzi. Vyakula vya nyuzi. Kwa hiyo kama unakunywa uji wa mahindi mfano, hakikisha mahindi hayajakobolewa. Mahindi ya misago, yani dona. Hiyo ndio itakuwa na faida kwako. Lakini pia unaweza ukafungua kwa yai, ambapo baada ya kunywa uji au baada ya kunywa chai ukala mayai ambayo pia yana protein. Kuna jinsi nyingi ya kutengeneza mayai katika hali nzuri, lakini unaweza ukafungua pia na juice ya matunda ambayo haijaongezwa sukari. Inaweza ikawa juice ya parachichi, labda ukachanganya na ndizi mbivu, au unaweza ukanywa juice ya mboga mboga. Ziko mboga ambazo unaweza kutengeneza juice kama celery, zipo chache huku mjini, nadhani zipo, maana naziona kama dukani. Lakini pia kuna mboga inaitwa baby spinach, inaweza ikachanganywa na matunda ukaifungua. Hiyo inakupa virutubisho, kwa sababu hapa aim ni kuhakikisha afya yako iko vizuri. Kwa hiyo unapofungua usianze na vitu ambavyo havina faida kwako. Lakini chunga pia kuanza na vitu ambavyo vitakupa wanga mwingi. Kwa mfano, unaweza uka labda una ile chai yako ya hebo, umekunywa umemaliza, ukaamua labda kula muogo au kula ugali au kula viazi au kula mandazi au kula mikate. Sasa ukiangalia hapo, ukila mkate una wanga mwingi, ukila ugali una wanga mwingi, ukila wali una wanga mwingi. Kwa hiyo sasa jaribu kula vyakula ambavyo vitakupa wanga kiasi. Hiyo ni kukusaidia kumaintain mwili wako, kwa sababu wanga ni energy, lakini pia ni fat, unaongeza uzito kwa sababu ni aina ya sukari. Lakini pia kwa wale wenye kisukari, Kama mtu amefunga na ana kisukari, inabidi uwe very careful, kwa sababu mimi nakataa kabisa kufungua kwa kutumia vyakula vya sukari, kwa sababu hata kama una kisukari, unaokula vitu vya sukari vinaweza kusababisha ukapata matatizo, unaweza kusababisha ukapandisha sukari au mfumo wako, kwa sababu na unapofungua usile chakula kingi, yani usile mpaka usikie tumbo limetight. Hapana, kula kidogo, ipe nafasi tumbo kupata nafasi ya kudigest chakula. Kwa hiyo kufungua kuna mata sana kwenye mfungo wa kiafya. Kama unafungua bila kuhakikisha unachokula kina virutubisho, unakula kwa kiasi, wewe kama ni wale watu unakula mpaka unakaa chini tumbo liko juu, kwa kweli haitakuwa na maana kwa kufunga, especially tunapoingia mwezi wa Ramadhani. Jamani, ndugu zangu Waislamu, msile sana, kula kidogo. Najua mapishi ya Ramadhani yanavyofanyika, lakini ulaji kiafya, ule mwezi uwe na faida kwako kiafya, ni lazima ule kwa kiasi. Na kitu kingine ambacho utakao kukiona, eka matunda mbele. Matunda yana faida sana katika mfungo wako. Unapofungua umeshakunywa kile kimiminika, unaweza kukala sahani vipande vya matunda kwenye sahani kama aina mbili au tatu za matunda, sio tena matunda mengi, karibu aina nne tano, no, aina mbili tatu, ukichanganya kwa pamoja unaweza kufaidika, mwili unaweza kudigest yale matunda unayokula. Kwa hiyo pia mwili ukapata virutubisho vya kutosha. Mboga mboga ni muhimu sana. Epuka mboga ambazo zinalimwa na madawa. Jitahidi kutumia mboga ambazo ni zinalimwa kwa usalama. Naamini mpaka hapo umenielewa. Na hii topic ni ndefu, ni ndefu, ni ndefu sana. Subscribe, hii ni part 2, nitaingia part ya tatu. Nitaeleza vyakula ambavyo vinaweza kuliwa baada ya kufungua, kwa sababu mfano mwingine alikuwa amefunga asubuhi mpaka saa 10, akafungua na vitu vya majimaji, labda na hizo soft drinks ambazo ni juice, sio soft drink ambazo ni za viwandani, zile unazotengeneza mwenyewe, juice za matunda na nini, lakini anataka kula chakula cha jioni. Nitaeleza hapo kwamba aleje au ale nini chakula cha jioni. Na mimi natoka CORNWELL Tanzania, Kimbiji, Kigamboni, Dar es Salaam. Sisi ni watengenezaji wa virutubisho na dawa asili. Tunajihusisha sana na masuala ya mimea, natural product, natural remedy. Tuna kliniki hapa, tunatumia sana utaalamu wa Kijerumani, naturopathy. Naturopathy ni aina ya matibabu ya utaalamu wa kimatibabu unaotumia nature. Na sisi tunaamini katika nature, tunaamini katika asili, tunaamini kwamba hii miili yetu hii itahifadhiwa na nature, kwa sababu sisi tumetokana na asili. Wale wa imani wanajua kwamba sisi tumeumbwa kwa udongo. Sana kama umeumbwa kwa udongo, huwezi kutegemea vitu vya kimaabara sana, lazima utegemee vitu vya asili.